Wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha, ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa, yaani kifupi ni kocha wa kisasa, ni modern coach ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60, 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sijui 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishaye kuchukua sio medali sio kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana. CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current team inahitaji nini. Tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Tunaye head coach wa kiwango kabisa. Unaniangalia wewe saa wewe. Tunaye head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili.